Leo tusome hii hapo hiyo. Namna gani unatengeneza kivuli. Mtu wa designing ni mtu ambaye anatengeneza mazingira. Umemtoa mtu umemweka sehemu. Sehemu uliyomweka kuna jua au kuna mwangaza mkali, lazima awe na kivuli. Mwanadamu hakosi kivuli, ndio alivyoumbwa. Sasa namna gani unaweza ukakitengeneza kivuli kwa mtu ambaye umemtoa huko ulipomtoa, zingine ilikuwa usiku hamna kivuli, unamtengenezea vipi kivuli? Ndio somo letu. Somo hili ni jibu la mwenzetu ambaye alihitaji kusoma namna gani tunatengeneza kivuli kwenye text, kivuli kirefu. Tutakuja kutengeneza vitu vyote utaona. Kwa ilikuwa kwenye somo ambalo sisi tumelirusha hivi karibuni, ilikuwa inaongelea namna gani tunatengeneza gold effects au effects ya dhahabu. Nataka kuandika mwandiko wa dhahabu. Tukakuwekea hapa somo mwanzo mwisho. Mwenzetu chini alituandikia akasema, shukrani mwalimu, somo lipo vizuri, tunaomba utuandalie somo jinsi ya kuweka long shadow kwenye text tafadhali. Tukamwambia, tulimjibu hapo, tutaandaa ndio somo hili. Kwa taarifa yako tu, video hii tulivyoiandaa ni kwamba tumekuruhusu kama utashindwa kufanya kazi, tumekuruhusu kutumia example ambayo sisi tumeitumia hapa. Kivipi? Download file yetu ile hapa, hili ni .psd ambayo ni file ya Photoshop. Ukilifungua kwenye Photoshop unaruhusiwa kuedit haya maneno, kuweka maneno ambayo unahitaji, ukaweka maneno ambayo unayahitaji. Photoshop Skills iko hapa kwa ajili yako wewe, na tunataka uwe unique. Tuje kwenye somo letu. Tutaanza kuweka kivuli mtu kwanza kabla maandishi. Tutamwekea kivuli mtu. Nitafungua picha ambayo natakiwa niweke kivuli. Sharti ni moja. Kitu cha mwanzo ni kwamba picha yako ambayo nataka kuiweka hapa natakiwa iwe ni PNG, au kauli nyepesi ni kwamba iwe transparent, yani haina background, kwa sababu kuna picha inawezekana ikawa PNG na ina background, kwa sababu PNG ni sawasawa na wave katika sauti, WAV au wave au wave ni sauti kubwa original ambayo nikiweka katika vitu vyangu au video zangu mtu anasikia barabara, anasikia vizuri. Na PNG ndiyo picha kubwa au ndio toleo kubwa la picha. Kwa ukiachana na JPG ni picha ya kawaida sasa na MP3 katika upande wa sauti. Sasa tutaka tutengeneze kivuli, picha yako hakikisha inakuwa transparent, au kama una download basi download PNG. Mara nyingi PNG wanaziweka hazina background kwa nje. Kwa mimi nitachukua picha ambayo tutaiwekea kivuli. Kwa mfano picha, hatutochukua picha ambayo haina background tuiandae kwa sababu tutapunguza muda, utakuwa mrefu wa video. Tutachukua video ambayo tayari ni PNG, picha ambayo ni tayari ni PNG. Baadaye tutaandaa masomo ya kukata na vitu mbalimbali. Nitaiweka kwenye kazi yangu, picha yangu hii hapa, nitaipunguza kidogo. Bonyeza shift wakati unafanyaje, unapunguza ili usiharibu vipimo. Picha yangu hii hapa, nataka niangushe nitengeneze iwe niwekee kivuli. Tufanye huku nyuma kuna jua. Nafanya vipi? Mbona layer zangu sizioni hapa? Nitafungua layer. Nitakuja hapa, nitaambia bwana nionyeshe layer, mbona leo hujaniwekea pale. Layer zangu zi hapa. Picha yangu hapa nimeiweka. Nini kinatakiwa kufanya sasa hivi? Bonyeza Ctrl J. Inamaanisha chukua copy ya hii picha. Ctrl J inakuruhusu kuchukua copy ya kuwa sehemu inakuwa ndo bado hiyo hiyo, yani pasina kubadilisha sehemu. Ifunge ya juu, weka kufuli ili isikusumbue. Kwa nimeifunga hii ili tucheze na hii ya chini peke yake. Bonyeza Control, Control inakuruhusu kunyurumbua picha. Kwa hiyo ishushe. Ninaishusha kupitia Control. Ishusha kidogo kidogo ili isije karibu kazi yako, sababu anatakiwa aonekane hivyo alivyo. Picha sifanyaje? Siharibike sana. Unaweza kushusha moja kwa moja pap mpaka chini, alafu kaja ukaiweka sawa. Tufanye picha yangu, kivuli changu hiki hapa pap, takiweka sawa hapo. Kivuli changu hiki hapa. Kilichobaki ni nini sasa hivi? Hiki kivuli hapa tunavyokiona kina rangi. Kina nini? Kina rangi. Sasa tutaki rangi, tunataka tutoe hii rangi. Tunakiziba vipi kiwe hakina rangi? Select hiyo layer yako, ndio hapa chagua level. Unaweza kuchagua kitu chochote ambacho kitafanya hii kivuli kiwe cheusi. Chagua level, mimi nimechagua level. Punguza hii rangi hii hapa. Kwa nini inaathiri sehemu zote? Inaathiri sehemu zote kwa sababu haujaiambia effects iangukie wapi.
Kwa hiyo iambie effects yangu kwenye picha ya chini tu, kwa sababu hiki rangi unaona hapa juu ni background, nikitoa unaona rangi haipo. Kwa hiyo iambie bwana, mimi nataka wasili hii tu, usihusu layer zingine. Kwa hiyo utafanyaje hapo? Njoo tena hapa hapa, mwambie bonyeza hii inaitwa clipping. Ukibonyeza inaruhusu effects ya adjustment kushuka kwenye layer chini yake tu. Kata, tushamaliza upande huo, kivuli chetu hiki hapa. Mwingine anasema alhamdulillah, tushamaliza. No, hujamaliza bado. Njoo tutengeneze zaidi kionekane chenyewe kivuli chenyewe. Punguza opacity kidogo, kwa sababu kivuli hakiwi kikali kama hivyo. Kivuli kinakuwa kama kimefifia. Punguza. Hakikisha una select layer husika, kwa sababu sasa hivi angalia rangi inarudi kwa sababu nimeselect nini? Adjustment. Usipunguze adjustment. Punguza opacity ya picha husika ambayo ndio umeiangusha ya kivuli na kusudia. Kwa sasa hivi nikishusha, angalia. Bado hakuja kwa kivuli. Kivuli. Kilichobaki sasa hivi nini? Mwingine atasema imetosha ya mwalimu. No, bado. Nataka mtu akiangalia aseme hiki kivuli. Kuna sijui nini, kivuli hakipo hivyo. Tukiwekea blue fulani ili kionekane hiki ni kivuli. Select tena, mwambie filter. Katika filter mwambie blue. Katika blue mwambie kuna vitu viwili, kuna motion blue inakuruhusu kutumia hivyo, na kuna kitu kinaitwa Gaussian blue, yote inakuruhusu kufanyaje? Kufanya hivyo kwa chaguo unahitaji. Mimi nimechagua Gaussian blue. Angalia kilivyotokea sasa hivi. Kwa hiyo cheza na sehemu hii, kama utaona sivyo hivyo, cheza na hii sehemu mpaka kivuli chako kionekane nini? Kionekane chenyewe. Hiki hapo kivuli. Kipunguza kidogo. Yaani sisi tunakitawanya kisionekane kina nchancha, kwa sababu kivuli hakina nchancha. Okay. Kivuli changu hiki hapo. Sasa hivi baada ya kumaliza hii kazi, ili hizi vitu visije vikanipotea potea, viweke kwenye group. Control G. Kwa sasa hivi nikitikisa nitaondoka na kivuli changu hiki. Kwa nini hakitembei? Kwa sababu kwa nyuma kuna layer nilifunga. Tafungua. Sasa hivi nikichezesha hii picha itaondoka na kivuli. Umeona? Kwa naweza nikaenda kukiweka sehemu, kaiweka sehemu yote na kivuli chake. Tuje kwenye text. Tumemaliza hiyo. Tuje kwenye text. Mimi nitafungua text, bonyeza T, penda kutumia shortcut. Kukuza, unaruhusiwa kukuza hapo juu ukubwa wake. Weka, andika labda mfano. Naandika nini? Kwa mfano naandike okay, Photoshop. Au neno PS, siandiki neno kubwa sana, taandika PS. Pap. Neno langu hapa nitalikuza, nitalipunguza kidogo, limezidi sana ukubwa. Hili hapa nataka nitengenezee kivuli. Kuna aina mbili, kuna drop shadow. Unaweza ukaja hapa. Yaani hapa kushamaliza, mimi nishamaliza. Nitakuja hapa pap. Inaniruhusu kutengeneza drop shadow. Weka hapa tiki, imenitengenezea drop shadow. Tatizo la drop shadow ni kwamba haiwezi kunilazia kivuli changu, ni kivuli ambacho kiko nyuma. Nikipunguza size, hiki ni kivuli. Hapa kuna kama noise fulani imetokea wapi? Noise hapa iko 0. Kwa nini bado inaonekana ncha ncha? Nitabadilisha hii style, nitaweka ya kawaida. Unaona hizi ndude ziko kwenye nini? Contour. Kivuli changu nataka kiwe sio kina ncha kali, cha kawaida, nitaweka anti LSD. Spread maana kijae kisijae. Kwa kinaja. Hii inaitwa distance. Distance unaweza kucheza na mouse wewe mwenyewe. Kivipi? Yaani njoo hapa. Cheza, unaona inakuruhusu kushika na kukiweka unapokitaka. Nataka nikiweke hapa, nataka nikiweke hapa, nataka nikiweke hapa, popote pale unapotaka mwenyewe. Njoo kupitia mouse. Na uzuri wa kutumia mouse ni kwamba inakuruhusu kushusha hivi, lakini distance inapeleka huku na huku tu. Kwa njoo weka hivi. Kivuli changu hiki hapo kwa mfano. Mimi sitaki hiko. Kwenye kivuli katika upande wetu tumekiruhusu, tumemaliza. Unaruhusiwa kuweka rangi, kubadilisha rangi ya kivuli hapa. Kama nataka kiwe chekundu, kiwe cha rangi gani, cha rangi gani, wewe mwenyewe unafanyaje? Unachagua. Kawaida kivuli ni kina rangi ya mbali ya ujivu, ya grey, kijivu. Ndio ujivujivu. Wali mimi sitaki kivuli hiko. Mimi nataka kivuli sio hicho kabisa. Nataka kivuli kilale. Toa. Tafanya kazi ile Control J. Tuna kopi mbili sasa hivi. Kopi moja ya chini na kopi moja ya juu. Ya juu tutaifunga, kivuli mara nyingi ni cha chini, kwa maana itakuja hii ya chini, tutachukua hii tool ya kuselect, tutakiangusha kama tulivyoangusha ile ya mwanzo. Kazi ni ile ile. Wewe kiangusha kivuli chako, kiangushe. Kivuli changu hiki hapa, pap, kiweke. Tufanye mimi nimeweka huku chini kabisa.
Hiki hapa. Kibadilishe rangi. Unaweza ukaja hapo ukabadilisha rangi au ukaja hapo ukatengeneza black and white, no problem. Na unaweza ukaja hapo ukaweka hiyo nini black and white. Pia na chenyewe kinafanyaje? Rangi imechange kwa maana tayari nishatengeneza kivuli, sina haja tena kufanya chochote hapo. Usipeleke nyuma, usirudishe nyuma. Unaweza kuzidisha black na unaweza kupunguza. Unaona? Naweza nikazidisha, naweza nikafanyaje? Nikakipunguza. Unaona nikifanya hivi, pap kwa mbali, cheza na huku, usicheze hizo sehemu zingine zote usipate, usicheze na huku, usipate tabu na huku, kaenda huku arudi kule. Cheza na hapa hapa imetosha. Hapa maana yake na reset, kwa cheza na hapa. Napunguza. Sasa nikakika hivi. Unasemaje? Kwa hiyo utacheza na kukiseti kivuli chako hapa mpaka kikae sawa vile ambavyo wewe unafanyaje? Unahitaji. Hii hapa inaitwa nini? Hii inaitwa angle. Ndio nini? Maana yake unaiambia program, bwana, nikiwa nachezesha hii nani, chezesha upande kuanzia maeneo haya. Kwa maana nikichukua hiki nikikiweka hapa namaanisha nini? Namaanisha nikichezesha sasa hivi nitachezesha kupitia, unaona? Yaani hiyo itakuwa ndio angle yangu, haitocheza ovyo ovyo, itacheza yote kutokea hapa hapa. Utaelewa zaidi somo hili katika Motion, utakuja kusoma masomo ya kuna Adobe Premiere na kuna Adobe, kuna somo inaitwa After Effects. Photoshop Skills, tunataka wewe uwe more than a professional. Bado hujajiunga na masomo yetu Photoshop. Channel hii inahusu sana watu ambao washajua Photoshop nini, unafunguaje. Hapa tukufundishi mwanzo mwisho, utafundishwa lakini itachukua muda. Ingia kwenye kozi, jifunze mwanzo mwisho, uje hapa tukufanye uwe wa kipekee. Link ipo chini. Asanteni.